Asifiwe. Bwana asifiwe. Hema la maombi. Bwana wasifiwe pia kwa wale ambao wako nyumbani. Mungu awabariki sana na Mungu awainue. Ni asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Nataka moja kwa moja bila kutupa wakati niingie katika neno la Mungu ambalo siku ya leo nataka niongee kuhusu majaribu, kwa sababu kwa Wakristo hakukosangi majaribu. Bwana asifiwe. Na kuna jambo moja ninataka leo nikufunze, sio kuhubiri na hubiri, leo ni kufunza nafunza. Bwana asifiwe. Kuhusu majaribu. Bwana asifiwe. Mara mingi watu wakipata majaribu wengine ni kulalamika, wanalalamikanga. Ukiwa kama Mkristo, kuna kitu moja nataka nikuibie siri. Usikuwe mtu wa kulalamika wakati umepata majaribu. Kwa sababu kuna jambo moja nitakwambia. Ukiona wewe ni Mkristo na haupatani na majaribu, ujue kwamba value yako imeanza kuisha. Nataka ushike hiyo sana. Ukipata wewe ni Mkristo na hakuna majaribu yeyote ambayo inakupata, ujue value yako hapa duniani imekwisha. Kwa sababu mara mingi majaribu yanakuja wakati Mkristo ako active zaidi, na ile majaribu ambayo inampata ili ijaribu kupigana na ile jambo ambalo analifanya kwa wakati ule, ama ile mafuta ambayo ako nayo kwa wakati ule. Bwana asifiwe. Nikajaribu kufuatafuata kujua Yesu Kristo kwa nini akawa na maadui wengi. Ya kwanza nikafuata nikagundua kuna watu ambao walikuwa maadui wake sana. Wale majamaa walikuwa wanaunda mikate. Kuna wakati watu wa factory ya mkate walitengeneza uadui mkubwa sana na Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu kuna siku moja alisababisha mikate ikaongezeka ikawa mingi sana. Kwa ile siku, unajua mkate ina expire haraka, huwa ina expire haraka sana. Kwa siku kadhaa watu wakakula mikate ambayo Yesu alimultiply mkate. Sijui ilikuwa ni mkate moja ama ilikuwa ni mkate mbili. Mikate ilikuwa ni ngapi? Yeah? Mikate ilikuwa tano. Samaki ndio walikuwa wangapi? Samaki ndio watano ama ni mikate ndio miwili? Samaki wawili, mikate tano. No, mikate tano, samaki wawili. Yes. Inakuwa ni hivyo. Yes. Mikate mitano Yesu akasababisha kukawa na mikate karibu factory mzima katika hiyo maeneo. Nataka uniambie watu wenye walikuwa wanaunda mikate kwa wakati ile na ni kuuza walikuwa wanauza, walitengeneza uadui na Yesu ama hawakutengeneza? Kwa sababu mikate haikukuliwa kwa siku kadhaa ile yao. Kwa sababu ukisoma Bible vizuri inasemekanaga baada ya kumultiply zile mikate zilikuwa mingi kiwango mpaka wengine walibeba wakaenda nayo nyumbani. Hiyo ina maana kwa siku kadhaa mikate ya factory, kama ni hapa Paul's Bakery, kama ingekuwa ni hapa Eldoret, hakuuza mikate kwa siku karibu 3 ama 4. Kwa sababu watu walikuwa wanakula ile mikate ambayo Yesu alifanya ikakuwa mingi. Hiyo ni kumaanisha automatic baada ya hiyo mikate kutengenezwa kuwa mingi, wale watu wa factory ama watengenezaji wa mikate wakawa ni maadui wa Yesu. Hiyo ni kikundi cha kwanza kikawa maadui wa Yesu. Kikundi cha pili ni cha watega samaki. Hawa majamaa wenye wanakuwaga kina ofisi wenye wanatakaga samaki. Samaki nayo pia pale kuna kikundi ilijitengeneza ya uadui, kwa sababu pia Yesu alisababisha samaki wawili wakawa wengi. Na samaki wenyewe walikuwa wameiva. Ni ile fry, kijana alikuwa amekuja, alikuwa na hiyo samaki wawili na already walikuwa wamefurahiwa na mafuta, venye unapataka samaki imefurahiwa pale Kisumu ndogo. Kwa hivyo yeye alikuwa anaongojea mkutano ya Yesu iendelee kidogo, alafu akisikia njaa aanze kujiweka samaki fry. Yesu akasababisha samaki fry ikajiongeza ikawa mamilioni ya samaki. Kwa hivyo automatic kwa kikundi ambayo ilikuwa inataka samaki na kuuza samaki kwa ile wakati, kukawa na maadui pale. Walikasirika kwa sababu biashara iliharibika. Kwa hivyo hapo hata ndio unaona ndipo palitoka hii mtindo ya samaki. Hata ya samaki ikikarangwa na ikae kwa muda bado mnanunua tu. Kwa sababu kama Yesu alimultiply hizo samaki na ilikuwa fry, zinamaanisha ukichunguza vizuri mahali penye ilitoka kwamba samaki inaweza kaa siku kadhaa kama imefurahiwa ni hapo.
Juu watu walijibamba na samaki siku kadhaa. Kama Kisumu ndogo zinaenda unapata ni samaki zenye zimefurahiwa, zinakuwa zimefurahiwa. Umaichunguza? Samaki mingi zenye zinauzwa kwa barabara zenye zimekauka kauka, mingi zake zinakuwa zimeiva, zimekarangwa fry. Sasa wewe kazi yako ni uende nyumbani, ukitaka kukaranga tena ukarange, ukitaka kukula automatic bila kukaranga ni sawa. Kwa hivyo pale hata mtindo wa samaki ilipatikana, ilijulikana pale samaki inaweza kaa muda mrefu zaidi ikiwa imefurahiwa. Kwa sababu kijana pengine alikuwa amefurahia kukula hiyo siku. Lakini kwa sababu walibeba baba akaenda nayo nyumbani akashangaa, hey, tunaikula na bado hai expire, bado iko sawa. Kwa hivyo kwa kile kikundi cha samaki, baada ya Yesu kuongeza samaki, kukawa na maadui. Watega samaki walikasirika sana. Kama hiyo wiki nyingine yenye ilifuata ungeenda kwa wenye walikuwa wanauza samaki, ungepata unaenda kuambia mtu ati umenunua gorogoro mbili ya samaki ama umenunua samaki wanane, unamwambia si niongezee moja, utasikia hata anakutusi. Walikuwa wanatusi, wanakuambia wewe, mimi enda ambia Yesu Kristo aende kuongezee, mimi sina ya kuongeza. Sinasikia huko mnaongezewa sana mpaka kuna multiply hiyo. Enda huko. Enda kwa hiyo kijana ya Joseph. Huyo ndiye anaongezaga samaki, mimi siongezi. Juu ya venye walikuwa wamekasirika. Hebu imagine watu hawajauza samaki karibu wiki mzima. Uniambie kwenda kumwambia ati ya kuongezea moja, atakwambia hii sio ile ya kijana ya Joseph. Mimi sina ya kuongeza, sina kiongezo. Enda ambia Yesu akuongezee huko. Yeye ndiye anaongezaga samaki. Tunasikia anaongeza samaki, kuongeza zinakuwa mingi. Sasa kikundi kingine ambacho kilikuwa kimekasirika zaidi ni cha mvinyo. Mvinyo, nikisema mvinyo umejua. Mvinyo. Watu wenye wanatengeneza kama mvinyo, kuna mahali uadui na kuna kikundi kilijitengeneza cha uadui. Kwa sababu siku moja Yesu alibadilisha maji ikawa divai. Alibadilisha maji ikawa mvinyo. Hiyo ni kumaanisha wenye walikuwa wanauza kamvinyo hiyo wakati wakawa wamesota kwa siku kadhaa. Wakiuliza ni kwa nini kamunyweso akanunuliwi? Akaambiwa wewe hujasikia nani? Yesu Kristo aliongeza mvinyo huko nini, watu wanakunywa ya bure huko. Ha? Watu wanakunywa ya bure huko. Kai, wakasema hii jamaa naye alikuja kutuharibia kazi. Yaani aliamua tu kabisa kabisa atoke mbinguni akuje hapa atuharibie job hivi. Sasa tutauza. Sasa tutauza. Sasa hiyo ni kumaanisha automatic kwa wale watu wa mvinyo, automatic uadui ikafanya nini? Ikaanza. Nataka unaongea na mimi. Bwana asifiwe. Uadui ikaanza. Kwa hivyo kwa kile kikundi cha watu wa pombe, watu wakawa kuna watu hawampendi. Hivyo ndivyo vikundi zinaenda kujiongeza, zinaenda zikijiongeza, zinaenda zikijiongeza cha maadui. Majeneza, watu wenye ambao wanakuwa na majeneza pia hawakuenjoy, hawakupenda Yesu. Kwa sababu Yesu alifufua fufua watu na kuponya watu. Si mnajua historia ya kufufua? Sio mtu mmoja alifufuliwa na Yesu. Kuna kijana, wewe unajua tu Lazaro, kuna kijana mwingine pia alifufuliwa na Yesu. Na pia watu wenye walikuwa wamegonjeka wakawa hawakufi kwa sababu Yesu alikuja akawaponya. Hiyo ina maana watu wenye ambao walikuwa wanatengeneza majeneza pia kukawa na kikundi ama watu kadhaa ama wengi katika ile biashara ambao hawakufurahia mishoni ya Yesu ya kuponya mpaka watu. Pale kikawa ni kikundi cha uadui pia. Hii uadui yote inapatikana kwa nini? Kuna kitu Yesu anafanya. Kama hangekuwa akifanya jambo lolote, hata kama aliitwa mwana wa Mungu na akuja hapa duniani anyamaze na asifanye jambo lolote, hakungekuwa maadui. Lakini nataka uanze kuona sababu ambayo inafanya kuwe na maadui. Pia kuna watu ambaye alikani kama hawasikizani, hawatengeneza sheria. Kuna watu walikuwa na sheria za kikanisa kanisa hivi ambazo zilifunga wengi sana. Na siku moja Yesu akawaambia, ai, nyinyi siku yenye mtajua ukweli, ukweli utawatoa katika minyororo. Hiyo ina maana ikawa nawaambia hizi sheria zenye mnakuwa mnalazimishwa kuzifuata, saa zingine hazina maana kubwa sana, hata kama zimeandikwa. Wengi walikuwa wanaziamini sana kwa sababu ziliandikwa na kina Musa na kina nani, lakini kuna mahali Yesu aliangalia akaona hawa watu wamekaliwa chapati mpaka sasa. Mpaka sasa inafika kiwango mpaka ni kama unaweza ona hata punda imeanguka kwa mtoni ama kwa kisima ukose kwenda kuitoa kwa sababu itasemekana unafanya kazi siku ya Sabato. Yesu akawaambia hata sheria hata kama zilikuwa zimeandikwa, tafadhali hii vitu isiwafunge kiwango hii. Hii vitu, na ndio naona sisi kama watu wa Kristo ambao wamefunguka akili, Hatufanyagi vitu kama wengine wanasemaga hili lazima uende siku fulani kanisa, sijui lazima. Hiyo ni kufungwa, sio lazima. Yesu aliweka hiyo kitu ikuwe open kwamba sio must, sio lazima. Yaani usifanye. Kama umeamua utamwabudu Mungu wako Jumapili, wewe muabudu Jumapili. Haufai kuambiwa na mtu hapana, sheria inasema hivi, sheria inasema hivi. Hiyo yote ni sheria kama zenye walikuwa wamewekewa wale watu. Yesu akawaambia, hakika mkishajua ukweli wa maneno, mkishajua venye Mungu anakuaga, vitu zingine hazitawafunga. Hii masheria zenye mmewekewa na Wafarisayo hawa na hawa watu wenye wamewekea sheria kali kali za kufanya atibaka, ukisikia sijui mtu alionekana wapi akifanya dhambi na nani, ati mnaambiwa mchukue mawe mumupige, mumuue, uende uwe dada yako kwa mawe, atibaka baba yake ama mandugu zake na watu wao wote wanachukua mamaye waanze kuvamia yule dada, sijui amefanya nini, sijui ameonekana wapi. Yesu akawaambia hii vitu hata kama mumeandikiwa, hii vitu ni wakati mtajua ukweli na wakati mtajua venye Mungu anatakaga ama venye Mungu anakuaga, hii vitu zingine kama hizi hata mwezi shinda mkizifuata, mnawachana nazo. Kwa hivyo kwa kikundi ya watu wa kanisa ama wale waandishi wa sheria za makanisa, hao hawakuwa sheria ya serikali, ilikuwa waandishi wa sheria ya makanisa. Akawa ni kama amewaguza, wakakasirika sana. Kwa hivyo kwa ufupi, pia kwa kanisa Yesu akawa na maadui. Na ukichunguza vizuri hata kusulubiwa kwake Yesu, Yesu hakusulubiwa tu na watu wa dunia. Kuna kikundi ambacho kilikuwa na ukuu sana katika kanisani ambacho kilichangia karibu 80% Yesu kusulubiwa, na ni watu wa kanisa. Nataka uone. Ni watu wa kanisa, yes, but imagine waliparticipate karibu 80%. Kwa sababu walikuwa wale walimu wa sheria. Ukisikia walimu wa sheria, hawakuwa walimu wa sheria wale tote sheria ya serikali. Unajua Yesu hangetaka uvunje sheria ya serikali, juu anajua sheria ya serikali ukivunja utawekwa ndani na utasumbuliwa na utapitia maisha magumu. Lakini wale wengi ambao unawasikia kwa Bible, wengi wao ni wale waandishi wa sheria zile za maneno ya makanisa. Kanisa walikuwa sana sana wako kwa madhabahu, kwa sababu tutawapata kwa masinagogi sana sana. Kwa hivyo walikuwa ni wale walimu wa huko masinagogi. Unaona? Kwa hivyo wale watu pia wakawa wako na uadui, ama Yesu akawa na maadui pia katika madini, katika dini tofauti tofauti, akawa ama katika zile misikiti, zile masinagogi, akawa na maadui ambao waliona huyu jamaa amekuja kujaribu kutuonyesha hata tufai kufuata sheria ambayo tulikuwa tumepewa ya kina Musa. Na mpaka Yesu siku moja akawaambia, hapana, sijamaanisha kwamba msikose kufuata sheria ambazo zimeandikwa katika maandiko. Sijamaanisha kwamba zile Musa alisema msifanye, lakini kuna vitu zingine unaangalia tu automatic unawachana nazo, sio lazima uzifuate, sio lazima. Akawaambia, mimi by the way hata sijakuja kugandamiza zile sheria za Musa ama za kina manabii wa kitambo, nimekuja kuzitia nguvu. Lakini hata kama nimekuja kuzitia nguvu, kuna vitu zingine nikiangalia pale naona haifai mshinde mkisukumiwa, lazima mzifuate. Zingine mnaweza wachana nazo na bado mbele za Mungu mtakuwa haki, bado mbele za Mungu mtakuwa na kibali. Amen. Watu wengine ambao pia hawakufurahia kabisa kabisa ni wanasiasa. Yesu alipokuja, kuna wenye walidhani kwamba amekuja kuwanyang'anya serikali ama wale watu wa wafalme wakadhania amekuja juu maandiko inasemaga kwamba yeye ni mfalme. Kwa hivyo kwa ufupi, wale ambao ni watu wa serikali waliona huyu jamaa amekuja kutunyang'anya mamlaka ya kiserikali. Na Yesu hakuwa na target kama hiyo hata kidogo. Na ndiposa unaona wanamuinda, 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 wanakuja mpaka kumuuliza swali ya kufanya waone kama wanaweza mshika hiyo siku. Wakakuja siku moja wakamuuliza, wewe Yesu, tunataka utuambie ni vizuri mtu kulipa kodi. Sasa kulipa kodi ni ile kulipa ushuru kama venye tunalipaka kanjo, license, nini nini. Wale walipokuja, Yesu akawaambia, akawajibu, hata hakuwajibu, alituma mwanafunzi mmoja akamwambia, kwenda kwa mtoni, enda tega samaki moja na ufungue mdomo yake. Ukishafungua mdomo yake utapata iko na kitu kwa mdomo, hiyo kitu toa ukuje nayo. Wakati mwanafunzi wake alienda kutega samaki, akatega samaki na akafungua samaki mdomo, akapata shilingi. Hebu imagine. Akapata shilingi ndani ya mdomo ya samaki, akabeba ile shilingi akapelekea Yesu. Yesu akaishika, akawaambia Kaisari, akapatiana shilingi ile kwa sababu ni kama aliamua kulipa. Yesu aliamua kuwaonyesha hata yeye anaweza lipa ushuru, ndio wasidhanie kwamba alikuja kuvunja sheria ya serikali ya hiyo wakati. Akapatiana hiyo shilingi kwa Kaisari, yaani kwa wale watu, akawaambia Hii ni ya Kaisari, mpe Kaisari. Akawapatia wale watu ambao walikuwa wamekuja kumpima akili kama anaweza kupingana na ushuru. Akarudi akawaambia, nayo ya Mungu pia mumpe Mungu. Hiyo ni kumaanisha kupatiana pesa ya serikali ama ushuru ni haki na inakubalika. Na pia naye ya Mungu pia msimnyang'anye, mpatie Mungu sadaka, fungo la kumi mpe Mungu. Wacha kukatalia hizo fedha kwa sababu sio zako, ni za Mungu. Pale akawashinda. Walijaribu sana kumuinda kuangalia kama amekuja kubishana na ufalme wao, lakini ukweli wa maneno ni kwamba Yesu hakuwa na haja na serikali, Yesu hakuwa na haja na kukuwa president, Yesu hakuwa na haja na kukuwa mfalme wa kawaida wa duniani kama wafalme wenye wamewahi kuwa duniani, kwa sababu yeye ufalme wake ni wa mbinguni, sio wa hapa duniani, lakini hawakuwa wamemuelewa vizuri. Kwa hivyo kwa ile kikundi, bado ile kikundi ya watu wanasiasa wakawa na uadui na yeye, kwa sababu waliona anapendwa na watu sana, wanamuita mfalme wa Wayahudi. Hivyo ndivyo walikuwa wanamuita kwa sababu alikuwa ametoka kwa uzao wa Wayahudi. Kwa hivyo sasa walikuwa watu wa Wayahudi walikuwa wanamuita mfalme wetu. Kwa hivyo ile kuitwa mfalme iliwauma sana. Mfalme, jina mfalme ni jina ambalo linafaa lifanywe kama mmechaguliwa na wananchi, wamesema wewe ndio mfalme wetu. Lakini itakuwaje umekuja tu kuna serikali nyingine alafu naanza kujiita mfalme? Kwa hivyo kwa ufupi kukawa na uadui. Yesu akawa anachukiwa na president wa wakati ule, viongozi wa magavana wa wakati huo wakawa hawampendi na wakawa na uadui. Pia madaktari hawakufurahia kwa sababu kwa ule wakati juu ya Yesu kuponya ponya watu sana, pia madaktari walikosa, mahospitali zilikosa kazi kwa sababu area yenye alikuwa watu badala waende hospitali walikuwa wanakimbia kwa Yesu. Yesu anawaponya for free. Hiyo ni kumaanisha hospitali zikawa zimesota kwa kiwango fulani. Kwa hivyo wale watu ambao wamezoea kutibu watu ili wapate pesa wakawa na kipindi kigumu kidogo na wakawa na hasira, hawangefurahia. Hizo ni vitu zenye zinafanya ama matendo ambayo Yesu alikuwa anafanya, ambayo ilikuwa ni matendo ya kifalme, ambayo ilikuwa ni matendo ya Mkristo, yeye mwenyewe alikuwa ni Kristo. Kwa hivyo ilikuwa ni matendo ya Mungu ambayo ilifaa afanye, ndio ilisababisha akawa na maadui wengi. Na ndiposa siku ya kusulubiwa unapata watu wengi wenye walikuwa wanasema asulubiwe walikuwa wengi kuliko wenye walikuwa wanasema muache kumsulubisha. Kwa hivyo akawa na maadui wengi. Lakini kitu ambacho kinanifurahishanga kwa Yesu ni kwamba yeye alipambana na aka make sure mission yenye alikuwa amekuja kufanya hapa duniani aliifanya. Bwana asifiwe. Kuna kitabu hapa nataka tusome, Warumi 8:37. Warumi 8:37 inasema hivi: lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Amen. Kwa kizungu inasema hivi, nay, in all these things we are more than conquerors through him that loved us. Amen. Yaani hata baada ya kuwa na mambo mazito, hata baada ya kuwa tunapitia majaribu mazito, lakini Mungu anatufanya tuwe washindi. Bwana asifiwe. Haijalishi ni jaribu gani lenye unalipitia katika maisha. Haijalishi ni jaribu ambalo linafanya watu wakuongelee kiwango gani. Haijalishi ni jambo linafanya utusiwe kiwango gani. Haijalishi ni jambo linafanya uonekane wewe sio wa maana kiwango gani. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu anatuambia kwamba na baada ya hiyo majaribu yote Mungu atatufanya tuwe zaidi ya washindi. Bwana asifiwe. Yesu Kristo hapo penye nilikuwa nataka kuambia, baada ya kuwa anapitia majaribu mazito, kudharauliwa na watu, kukosa kutambuliwa kwa njia tofauti tofauti, wananchi wengine huku, watu wa serikali huku wengine wanampiga, watu wa makanisa wengine wanampiga bado, watu wa madaktari, wanabiashara, mpaka hata kuna siku alienda akanyorosha watu kwa kanisa, alipata wakiuza vitu huko kwa church. Hao watu wote walikuwa, huyu adui iliendelea, huyu jamaa anatuharibia biashara, anaweza kujaje kuleta fujo kwa biashara? Hatukatai anapendwa na watu, lakini anaweza kujaje kutuharibia biashara? Sasa hiyo ndio mambo Yesu alipitia, mambo ambazo zilifanya hakupendeza watu wengi, hakupendeza watu wengi. Bwana asifiwe. Alikuwa na kipindi kigumu sana hapa duniani. Kwa hizo miaka zenye unasikia alikaa 30, miaka yake ilikuwa na mashida kwa sababu watu wengi hawakumpenda. Na ndiposa akasema hata njia ya kwenda mbinguni wale watakaoenda ni wachache. Kwa sababu hata wakati alipokuwa hapa wenye walimkubali ni wachache. Aligundua wenye walimwamini na kusadiki yeye ni mwana wa Mungu walikuwa wachache. Wengi ni wenye walikataa. Wengi ni wenye walikataa.
Nimekuambia haitajalisha ni jambo gani unalolipitia. Kitu chenye unafaa ufanye ni kuangalia mbele. Kuna watu wananifurahishaga sana, wachezaji mpira. Ukiwauliza ni sababu gani inafanyanga saa yote macho yao iko katika mpira. Kwa sababu mpira ikiwa juu ameiangalia, ikiwa chini anaiangalia. Wanakuambianga kwamba wakati wanafunzwa mpira, kitu cha kwanza unafaa unakuwa focus, unaangalia mpira sana penye iko, either iko juu iko chini. Kwa hivyo macho ndio inatumika sana kwa ile mchezo wa mpira ama wa football. Miguu Yesu ndio inacheza, lakini macho ndio inatumika zaidi. Mpira lazima uangalie uko juu, uko chini, na uangalie penye uko na venye utaupeleka, unaenda wapi, unatoka wapi, unaenda wapi. Hivyo ndivyo Mkristo anafaa kuwe, kwamba ukue una focus, ukue tu wewe unaangalia. Yesu haiku mambo yale yote ambayo ama maadui hawa wote hawakusababisha akose kutimiza mission yake ambayo ilikuwa ni mission ya kuokoa ulimwengu. Ali make sure hata kama amedharauliwa, hata kama hawajamtaka, hata kama hawajamfurahia wengi wao, ali make sure ametimiza target yake ambayo alikuwa amekuja kufanya duniani. Na sasa hivi venye tunaongea na wewe, mission ya Yesu iko accomplished, ilimalizika vizuri venye ilitakikana. Amen. Haijalishi ni wangapi walimkubali na ni wangapi walimkataa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba alikamilisha kile alichokuwa amekuja kufanya. Bwana asifiwe. Sasa hata sisi kama wa mfano wa Yesu Kristo, wacheni tukazane. Haijalishi ni mambo mangapi tunayapitia, haijalishi ni majaribu kiwango gani tunayapitia, lakini wacha tu focus na chenye tunafanya, wacha tu focus na kazi ya Mungu, wacha tu focus na kuamini Yesu Kristo kwamba bado ako upande wetu, na hakika Mungu naye kama maandiko ya Warumi 8:37 venye imesema kwamba atatufanya tuwe washindi, na sio washindi tu, mbali zaidi ya washindi. Bwana asifiwe. Unajua kuna kuwa mshindi na zaidi ya mshindi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujitie nguvu kama Wakristo, tuangalie mbele, tujitie nguvu kabisa, tusikufe moyo, kwa sababu safari hii haitakuwa nyepesi. Yohana Mbatizaji alipokuwa kabla hajakatwa kichwa, baada ya kugundua mambo imeanza kuwa mbaya kabisa, alinena kwa kinywa chake akasema, na sasa ufalme wa Mungu oni Yesu Kristo. Aliposikia venye mpaka venye nani amefanyiwa Yohana Mbatizaji venye amefanywa, Yesu Kristo akawaambia watu waliokuwa karibu na yeye ati kwamba ufalme wa Mungu kuanzia sasa, wakati wa Yohana Mbatizaji, kuanzia sasa kuendelea, hakika haitakuwa rahisi kuupata, ni vigumu. Itabidi wale ambao wanaojikaza. Hata mimi nitakwambia hivyo, jikaze, jikaze, jikaushe kwa kazi ya Mungu. Usiwache kazi ya Mungu juu ya mtu, usiwaze kumtumikia Mungu juu ya mtu. Jikaze, kwa sababu huu ufalme hautaupata tu kiurahisi, hautapatikana kiurahisi. Kuna challenges, lakini wewe focus, angalia, wacha macho yako ikue kwa chenye unafanya na utakuwa mshindi. Bwana asifiwe. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri zaidi kuliko hiyo. Hilo ndilo neno letu la siku ya leo. Mbarikiwe sana na muinuliwe. Mungu anawapenda sana. Hakika katika hii safari kila mtu anajuaga chenye anapitia. Yaweza kuwa haujaniambia, lakini unajua chenye unapitia. Nitakuomba tu jikaze. Kama Yesu alishinda, yeye alikuwa mwana wa Mungu, alipitia mengi mazito, lakini alishinda tu. Na alikuwa amepewa mwili kama huu wako tu. Alikuwa amepewa tu akili kama hiyo yako tu, lakini kwa kutumia nguvu za Mungu ali make sure mission yake ya hapa duniani aliitimiza. Hata wewe nitakwambia pambana na utakuwa mshindi na zaidi ya mshindi katika hii maisha ya hapa duniani. Mungu awabariki sana. Tunapoingia katika praise and worship, Mungu awainue sana. Kipindi cha praise and worship kinapoingia.